Mtu ako na haki ya kujieleza, mtu ako na haki ya kutoa maoni, hata kama hiyo maoni inatofautiana na maoni ya serikali. Lakini ile hatuwezi kukubali ni majambazi, wezi, wahuni kuenda na kupora mali ya umma, kuumiza akina mama, kuumiza wanabiashara, kupora mali yao na hata kuvunjavunja vituo vya polisi na kuvunjavunja mahakama ambazo zimejengwa na kodi ya wananchi. Iko maneno ya shamba ya Portland KCB. Ni kweli si kweli? Iko maneno hapo. Mimi nimeambiwa kuna wananchi wanaishi hapo, valuation ilikuja ikaweka bei ghali sana, wale wananchi wako hapo hawawezi wakamudu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ungetaka tunyoroshe hiyo maneno? Tunyoroshe hiyo maneno? Tukinyorosha mambo itakuwa sawa sawa? Wangapi wanasema tunyoroshe, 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 tunyoroshe? Basi sasa serikali imefika hapa leo, si serikali imefika Mavoko. Ule hayuko hapa ni mtu mmoja, rais, na yeye ameniamrisha mimi nitoe amri na nisuluhishe mambo yote ya serikali kwa niaba yake. So naenda kumwarifu ndio tusuluhishe hiyo kitu, ndio wakati anakuja hapa Mavoko akuje kila kitu ikiwa sawa sawa. We also respect fundamental rights and freedoms which are protected in the law of our country. The freedom of assembly, the freedom of expression, the freedom of movement, all freedoms are respected, and this government will honor the constitution and the freedoms guaranteed on the people of Kenya. Lakini ile hatutakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatafuta haki ama wanatoa maoni ama wanataka kufanya maandamano ya amani, alafu wanatumia jambo hilo kuharibu mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya. Yangu kama naibu wa rais, wakati tunakuja katika vikao kama hivi, pia ni nafasi yangu kusikiza wananchi, ndio yale matatizo yanatatiza wananchi tuyatatue, ndio wananchi wawe na imani na serikali yao. Kwa hivyo hiyo maneno ambayo umesema ya KCB hapa Portland na KMC Njugwini, hiyo ni maneno inaathiri wananchi wa hapa, na serikali haiwezi kukubali wananchi waumie. Mimi naenda kunyorosha, trust you me, hata mkiniangalia hivi niko serious. Mimi naenda kumaliza maneno. Mimi siwezi kuja hapa nisikie kitu kama hiyo alafu niondoke bure. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wengine walikuwa viongozi lakini hawezi suluhisha kitu yoyote. Kazi yake ni kublame other people. So hiyo shida yenu ni shida yangu, ni shida ya rais, ni shida ya serikali, ni shida yetu sisi zote, na tuitamaliza. We cannot allow our country to fall under the hands of criminals and organized goons, breaking into police stations, stealing guns and ammunition, harassing our police officers and beating them up in the name of freedom of expression. We have to make a choice as a country between law and order by our security agencies, or if we don't do that, we risk goons, robbers, and criminals taking over our country. We cannot allow our country to fall under the hands of criminals and organized goons, breaking into police stations, stealing guns and ammunition, harassing our police officers and beating them up in the name of freedom of expression. We have to make a choice as a country between law and order by our security agencies, or if we don't do that, we risk goons, Robbers and criminals taking over our country. I want to assure you, mimi nataka niwaambie wananchi kwa niaba ya rais, hata kama kura yetu itapungua kwa sababu ya kuhimiza usalama wa taifa, tuko tayari hiyo kura ipungue, lakini tulinde usalama wa taifa letu la Kenya. Serikali haina shida yoyote na wananchi ambao wanatoa maoni jinsi tunavyoweza boresha nchi yetu, na sisi vile vile tunaheshimu uhuru wa wananchi kujieleza na kutoa maoni, hata kama hayo maoni yako tofauti na maoni yetu wale tuko serikalini. We are ready to listen, to be advised and to receive input from the people of Kenya. Kazi yangu kama naibu wa rais, wakati tunakuja katika vikao kama hivi, pia ni nafasi yangu kusikiza wananchi, ndio yale matatizo yanatatiza wananchi tuyatatue, ndio wananchi wawe na imani na serikali yao. Mimi nawasihi muishi kwa amani na mshikane na mpendane, jamii zote muwe na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Nimesikia kwamba iko shamba ingine ya KMC Njogwini, iko shamba kama hiyo KMC Njogwini, iko maneno hapo eh? Kuna wananchi pale walipewa ardhi na Kanjo, alafu imesemekana kuna maneno hapo ya KMC. Mungetaka tunyoroshe hiyo maneno? Tunyoroshe, tunyoroshe? Wangapi wanasema tunyoroshe Njogwini KMC? Basi sasa.